Nimechoka, nimechoka. Haiwezekani mimi kila siku unakunywa pombe afu unanipigia simu mimi nije niwe nakuchukua kila siku. Nimechoka bana.
Umesikia mke wangu, sema wewe kuna kitu kimoja ukijui kinaitwa laboratory rules. Ungekijua hicho ndo ungejua maana yangu mimi ya kukununulia gari, alafu mimi sina gari. Mimi najua kabisa kwamba huwa nasumbua kwenye kurudi, eh? Na huwa nakabwa njiani, nikasema ngoja nimnunulie mke wangu gari ili awe anakuja kunichukua. Ndio sababu ya kukununulia gari alafu mimi sina gari.
Yaani wewe kumbe umenunulia gari kwa sababu ya mimi niwe nakufuata ukiwa umeshalewa kwenye pombe zako.
Si ndio? Hiyo inaitwa technique master. Hujaijua vizuri mke wangu. Ah, twende.
Sasa kuanzia leo utakuwa unaondoka na ligari lako, utakuwa nakurudisha huko.
Ah, mama, kama hujawahi kuona mtu anaenda mbinguni unayemjua, nitaenda mbinguni. Yaani mimi nianze kuendesha gari wewe upo? Twende basi nyumbani. Alafu umesikia, unafikiri hata nimekunywa bia nyingi basi tatu tu. Sema umesikia mama, kuwa makini na mashura. Nilivyokununulia tu gari, kakaanza kusema unajua BABA ANJERA wewe handsome. Tena ukiwa ndani ya ile gari yako ndio unapendeza.
Wewe pombe zako hizo unaanza kusingizia majirani, acha.
Twende hapo.
Usijitetee.
Washa sasa mimi unaniuzi.
Ila usirudie tena.
Sawa. Na kesho nikichelewa nikupigie saa ngapi?
Usinipigie, nimekwambia kama unaweza ondoka na gari, nenda nalo. Kalewe marafiki zako utakurudisha nyumbani. Nimechoka. Si umenielewa? Nimechoka.
Sawa, basi twende.
Haya tuondoke. Na unyamaze, usiniongeleshe, sije nikapata ajali.
Siongei bana. Mama.